Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni. Suluhu la matatizo yako lapatikana ngomeni.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Ikimbieni zinaa.
Mhm.
Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 19.
Mhm.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe
Ehe. Hey. Sio mali yenu wenyewe.
wenyewe. Amen.
Sema amen nzito.
Amen.
Zinaa ni mlango wa kuzimu.
Amen.
Ndicho kichwa cha somo, zinaa ni mlango wa kuzimu.
Amen. Kuzimu. Amen.
Paulo anawashauri watu wa Korinto ya kwamba waikimbie zinaa.
Amen. Amina.
Miili ya wanadamu ina simaku,
Amen.
simaku isiyokuwa ya kawaida,
Amen.
ambayo usipoangalia, pamoja na amri ya Mungu ya kwamba usizini, kutokea kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 14, ya kwamba usizini,
Amina. Amen. Amen. Amina.
utajikuta umenasa kwenye zinaa.
Amina.
Ndiyo kwa maana Mungu alipokuwa anamtahadharisha Adamu, alimwambia matunda yote ya miti ya Edeni unaweza ukayala, ila kuna mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Mti huu ni wewe mwenyewe, matunda yake usiale wala usiyaguse.
Amen. Amina.
Neno kuyagusa, kula ni kukubaliana kiroho, kuachana na sheria ya Mungu, kuiasi sheria ya Mungu, kuidharau amri ya Mungu na kukubaliana na ushawishi au kukubaliana na mbinu za shetani au hila za shetani za kukuangusha.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ndiyo maana ya kula.
Amina.
Kushiriki tendo la zinaa au ngono
Amen. Amina.
ni dhambi.
Amina.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Amen.
na malazi na mavazi nayo yawe safi.
Amina.
Mwili wako ni hekalu la Mungu na wala sio mali yako mwenyewe.
Amen. Amina.
Una maamuzi juu ya huo mwili.
Amen.
Unapojidhania asema mwili huu ni wako, unakosea.
Amen. Amina.
Mwili ni mali ya Mungu.
Amen.
Hawanielewi. Hebu soma tena mstari wa Korinto wa kwanza 6:18.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Ikimbieni zinaa.
Kimbieni. Katika vitu vya kukimbia ni zinaa.
Amen. Amina.
Ukiona ina kunyemelea nyemelea, kimbia mbio,
Amina.
toroka.
Amen.
Paulo anatushauri tukimbie, kwa sababu kila dhambi anayofanya mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Amen. Amen. Amina.
Lakini atendaye zinaa, anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Amen. Mwenye. Amen.
Kuna watu wanaoza dhambi, miili inanuka dhambi.
Amen. Amina.
Akikupitia hivi unasikia kile kikwapa cha kutoka guest.
Amen.
Unasikia kile kijasho jasho cha kutokea kwenye chumba cha ICU.
Amen. Amen.
Zinaa ni mlango wa kuzimu.
Amen.
Unapopenda wanaume, unapopenda wanawake, unajifungulia mlango wa kuzimu mwenyewe.
Amen. Ndio. Amina.
Kati ya ile milango Yesu aliyoisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 19, nami nakwambia wewe ni wewe Petro, kwamba si nyama na damu zilizokufunulia haya.
Amen. Amen. Amina.
Manake sio akili ya darasani, sio akili ya shuleni, bali ni Baba yangu wa mbinguni aliyekupa ufunuo huu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Nami nakwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen.
Kati ya ile milango ya kuzimu, mlango mojawapo ni wa zinaa.
Amina. Amen.
Kanisa ndio Mungu amelipa kibali cha kuikemea zinaa, kuilani zinaa, kuikimbia zinaa, kujitenga na zinaa na kuingia kwenye kundi la watakatifu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Damu ya Yesu unayoisikia ni maandiko matakatifu yanayosema usizini.
Amen. Amina. Amen.
Unapoacha zinaa unatakasika.
Amina.
Usiue, ukiacha mauaji unatakasika.
Amen. Amina.
Usiseme uongo, ukiacha uongo na utapeli unatakasika.
Amen.
Usiwe na hasira, ukiacha hasira unatakasika.
Amen. Amina.
Usiwe na kiburi, ukiacha kiburi unatakasika.
Ndio. Amen.
Usiwe na ulevi, ukiacha ulevi unatakasika.
Ndio. Amen.
Usiwe mzinzi, ukiacha uzinzi unatakasika.
Amen. Amina.
Ndiyo maandiko matakatifu, damu ya Yesu, neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina ambayo ni kubwa zaidi.
Amina.
Tuko mwezi wa 11, tunaelekea mwishoni.
Amen. Amina.
Na washukuru wote ambao walisikia wito wetu wa kufunga toka jana, kutokea kwenye mkesha wakafunga.
Amen. Amina.
Na shabaha yetu tulisema tunataka kuiombea serikali na kuungana na Mheshimiwa Rais ili mvua inyeshe, na Mungu ametuletea mvua.
Amina. Amina. Amen.
Wangapi walikuwepo kwenye mkesha? Ulipokea mvua ile ya baraka niliyokunyeshea kwa kupiga magoti, sio?
Amen. Amina.
Basi hiyo ndio unabii tuliokuwa nao. Sasa mvua zitanyesha.
Amen.
Na naamuru isiwe tu mvua hii inayoleta manyunyu, iwe na mvua ya baraka na mafanikio pia kwenye maisha.
Ndio. Amina.
Inyeshe na mvua ya pesa, inyeshe na mvua ya mali, inyeshe na mvua itakayoleta mana kwenye ghala lako.
Amen. Amina.
Inyeshe na mvua itakayoleta chakula kwenye nyumba yako.
Amen.
Inyeshe na mvua itakayomleta mume sahihi, ilete na mke sahihi, ilete na baraka sahihi, ilete na watu sahihi.
Yes. Yes. Napokea. Pokea.
Ai! Mungu anapokubariki, akikuletea mtu, kitambo umhesabu kama ni mume wala mke,
Amen. Amen.
Mungu akupige upofu wa macho ya zinaa.
Amen.
Huyu mtu unayemtamani kimapenzi ana kitu zaidi ya hayo mapenzi unayoyaona.
Amina.
Kuna watu ambao wananiangalia vibaya mpaka wanasikia kinyaa kwa sababu wanaogelea kwenye mapenzi usiku na mchana. Ni bora ukaonekana taira, lakini ukaishinda milango hiyo ya kuzimu.
Amina. Amen.
Paulo anasema kwa sababu ya zinaa, kila mtu na awe na mke wake au mume wake mwenyewe.
Amen. Mwenyewe.
Hawawezi kusema nashindwa kuwaelewa. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 7 na wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 2. Soma pa.
Korinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 2, nasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Kila mtu kwa sababu ya kutokuzini ubaki na tendo la ndoa.
Amen.
Kila mtu awe na mume wake mwenyewe au mke wake mwenyewe.
Amina. Mwenyewe.
Kuna watu wananichungulia hawaniangalii.
Amen.
Usiwe na mume wa mtu wala mke wa mtu, uwe na mke wako na mume wako mwenyewe.
Amen.
Wangapi wako tayari kuwa na mtu wake mwenyewe? Paka wazee jamani. Haina shida, kwa sababu ng'ombe huwa hazeeki maini, lakini uwe na mtu huyu mmoja.
Amen. Amina.
Sio unakuwa kama mtu asiyeshiba.
Amen.
Ni dhambi,
Amen.
ni laana.
Amina.
Huyu mwanaume anayekutongoza, huyu mwanamke unayemtongoza, unaijua familia yake, unajua vita yake, unajua wamebakia wangapi kwenye familia, unajua wanakufa kwa nini, unajua wanakufa na umri gani.
Yes.
Kuna wanaume akikuoa lazima utangulie kufa.
Yes.
Kuna mwanamke ukiolewa naye utakufa, utamwacha.
Amen.
Unaiona kuzimu mapema asubuhi kabla saa 6.
Amen. Amina.
Hata ukiniangalia na macho makali haisaidii na kitu chochote.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.